Hey, hey. Wazee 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 kwenye group wazee. Hey, hii ilikuwa ni hatari sana. Hey, huyu bwana kamanda mkubwa kabisa huyu MVP au Simba wa Kongwa ndani ya dabi katika viwanja vya Ntyuka dhidi ya Kwata Mwivi Luambano. Mwamba ameweza kumsambaratisha mpinzani wake kwa jumla ya goli 6-3 katika ngoma 24 chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Kamanda Amimu aka GSM. Asiye kamanda, karibu uweze kuunguruma hapo.
Bwana, nashukuru sana kamanda wangu.
Ndio. Jana uliahidi kwamba leo utamdondosha Kwata na umefanya hivyo. Tuambie nini siri ya mafanikio yako?
Siri ni bado wachezaji kwa leo wa Dodoma, pumzi yangu mimi hapa. Pumzi yangu mimi ni ya moto, bado hawezi kuihimili. Of course mechi ya leo Kwata amecheza vizuri sana, nimeona mimi mwenyewe kwa kweli amenitoa jasho, lakini nilijua nitashinda. Nilijua mimi nitashinda. Kwa hiyo nilimdhamiria sana. Hata hivyo yaani nimeshangaa kwa nini goli kapata goli zote zile.
Mimi naamini kwamba katika watu wenye ushawishi mkubwa sana ni pamoja na wewe.
Sahihi.
Lakini na pia Kamanda Kwata hajalizika na matokeo haya, ameweza kuomba rematch. Lakini pia naomba na wewe kama unaweza muombee rematch kwa mdhamini wetu mkubwa kabisa Kamanda Mwandoba, Kamanda Soche, Kamanda Amimu na wengineo wengi kina Lasco hadi wewe au makamanda wakubwa kabisa. Karibu sana kamanda kwa wadhamini wetu hapa.
Bwana, ni kweli kabisa kiukweli mechi yangu mimi na Kwata ndo mechi yenye uzito mzito zaidi hapa Dodoma. Na mimi kiukweli kabisa ninapomfunga Kwata, yani ninakuwa kama nimefunga watu yani wengi. Kwa hiyo namuombea Kwata kama hajaridhika na matokeo. Kwa mimi kama nilivyo, mechi hata ikiwekwa naweza kucheza tena. Namuombea sana kwa makamanda hao waliowataja hapo bila kupoteza muda. Mungu ikiwapendeza hawa watu basi watupe tena mechi na huyu Kwata ili nimdhihirishie kwamba mimi pumzi yangu ni kubwa.
Basi naomba mwenyekiti aweze kukabidhi zawadi hapa.
Bwana, hii ndo zawadi ya dabi hii, mshindi wa dabi leo Simba.